Ahlan sahlan, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, idhihiri kwako idhihiri kwangu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon. Karibu tuzungumze na pasi milioni, pasi mingi mingi. Tunaelekea kwenye mchezo wa kufuzu AFCON. Timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, kesho inashuka dimbani majira ya saa 2 usiku kuumana dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, The Cranes, katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hamasa iko namna gani? Tayari tiketi za mzunguko takriban tiketi 45,000 zimekwisha kununuliwa. Ni jukumu la kwako wewe Mtanzania kusogea pale kwenye mzunguko kuishangilia timu ya taifa ya Tanzania. Pasi milioni amejiandaaje kuelekea kwenye mchezo huu? Kumbuka tumekwisha kushinda goli 1-0 kule Ismailia nchini Misri. Mambo yako namna gani hapa Benjamin Mkapa, Tanzania? Karibu tuzungumze na Pasi Milioni. Bana, vipi?
Bana fresh, fresh fire moto.
Mambo mazuri. Naona leo na kofia rangi imebadilika. Hii ni ishara tosha kwamba kesho jambo la nchi hili.
Ndio maana yake kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekuja kwenye hamasa hapa. Kwa nimefarijika, nimefurahi. Kwa hiyo kila Mtanzania lazima ufurahi, ujue matokeo unapomfunga Mganda lazima ufurahi, ujue Mganda alikuwa anatuona kama sisi togwa ngomani, lakini safari tumekuja kivingine. Kwa hiyo namshukuru sana Rais wa TFF Wallace Karia na jopo lake lote, wamejipanga vizuri, kwa hiyo kuhakikisha kwamba wanaletea heshima nchi, na ndio hicho ulichokiona. Utendaji wake wa kazi imekuja kusababisha hadi serikali imeamua kumleta kocha na kumgharamia wao kama wao. Kwa hiyo hii kutokana na utendaji wake mzuri wa Wallace Karia. Kwa hiyo tunafaidika Tanzania, na isitoshe umeona mama kama hivi kanunua tiketi karibu 7,000 makampuni mbalimbali. Ukija ukiangalia K4S Security wakiwa na mkurugenzi Mohamed Soloka na Silent Ocean nao wamenunua tiketi kwa maelezo ya Ndimbo na Ahmed Ally pale na Ali Kamwe walivyotangaza wenyewe kwamba tayari tiketi ishalipiwa. Kwa hiyo nimefarijika, nimefurahi mno. Kwa hiyo mimi kama mimi tayari hapa nasikia raha na enjoy. Na enjoy kwamba Watanzania wote tutakuwa tuko kwa wingi pale Lupaso katika kuisupport timu yetu. Kwa hiyo nachoambia tu Watanzania, kuanzia saa 6 kamili watu wamiminike pale Lupaso kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Mechi ni saa 2 usiku, kwa hiyo tuje kwa wingi Lupaso.
Ile mbungi iliyopigwa kule ugenini Misri, ulilionaje? Stars ikibuka na ushindi wa goli 1-0.
Nilifarijika, nilifurahi mno nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Nilifurahi, tulikuwa tuko jopo wengi tumekaa pale na mkurugenzi wetu Sobe Mambage Grant, tukiangalia game, tulifurahi, tulifarijika, na hata wale walikuwa wanaibeza timu yetu ya Tanzania, sababu kama Mganda alikuwa jui kwamba Tanzania sasa hivi sisi popote pale kutupeleka lazima tukupige. Kwa hiyo ndio tushaanza kuwapiga. Kwa hiyo wale tutawafanya kama sigara kali jinsi inavyovutwa.
Uganda.
Tutawafanya kama jinsi sigara kali vile inavyovutwa kokote pale unaivuta. Kwa hiyo tumewapiga kule Misri, wao kujua kama Misri chanzo cha Kiswahili unajua kimetokea Misri. Wao kujua kama sisi Misri tunao ndugu zetu kule wapo wengi tu.
Sasa
Kwa hiyo hawakulitarajia, kulielewa. Kwa hiyo ndio kilichotokea, ndio kama hivyo. Kwa hiyo na imani hapa tena Lupaso tutapata matokeo. Kwa hiyo mechi ile ya kule sisi tulifarijika, tulifurahi mno. Tulifurahi mno kaka. Kwa hiyo Unaionaje mechi ya kesho?
Unasikia nahodha wa kikosi cha timu ya taifa ya Uganda, mchezaji wenu wa zamani Emmanuel Arnold Okwi na kocha wake Micho anasema kwamba wao hawaamini kama mashabiki atakuja kufunga goli.
Kwa sababu Uganda kumsikia
Wao wanaamini kwamba wanakwenda kucheza uwanjani wakiwa 11 na Tanzania 11 na wanataka kulipiza kisasi. Nyie mmejipangaje?
Sisi tumejipanga, lazima tujazane kwa wingi, tuwe kwa wingi. Ndio maana tiketi zimemwagika, zimemwagwa za watu, makampuni mbalimbali wamejitolea. Kwa hiyo nachoambia kaongea tu, lakini tunachojua shabiki ni mchezaji wa 12 pale uwanjani. Kwa hiyo uwepo wetu sisi kwa wingi, wale tutawapiga mapema tu. Kwa hiyo kaongea kusudi kama kuturudisha kinyume nyume, lakini sisi haturudi kinyume nyume. Piga huwa lazima tuwapige na tutajazana, tutakuwa kwa watu wengi na wenyewe hawatuamini, hawatuamini. Tunachotaka sisi ni alama 3. Kwa tukiwapiga nje ndani wale wao wenyewe kwanza watakuwa tayari tushatoa katika njia, tushatoa katika njia, watakuwa tayari heshima itakuwepo. Kwa hiyo yeye kaongea tu kutaka kufanya watu labda wasije, sisi tutakuja kwa wingi uwanjani, tutaisupport timu yetu, tutapambania timu yetu na uhakika tutapata alama 3 safi tukimtanguliza Mungu wetu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na yoyote wa Tanzania, hata tujue kama sisi wa Tanzania sasa hivi tumekuja kivingine tukiongozwa na mama yetu Samia Hassan Suluhu. Kwa hiyo tuna uhakika wa kuwapiga Uganda kweupe saa 2 watu washatoka kwenye kufuturu.
Lake la mchezo kula futari.
Ndo manake kwa Lesma tayari washatoka kufuturu, wakija huko Waislamia tayari washatoka kufuturu. Piga huwa kila mtu ana afya pale njema kabisa. Tena kama wachezaji wetu watakuwa muda huo saa 2 wakishatoka kufuturu, wanapumzika kidogo, wanaingia Lupaso. Kwa hiyo nipiga Uganda atatujua na hata
Stars tupeleke AFCON.
wenyewe wanajua, wenyewe wanalielewa hilo, na isitoshe watajua kabisa kwa nini kilichomnyonyoa kanga manyoya ni kitu cha aina gani.
Hivi
Wanajua Tanzania tumejipanga, Tunajiamini, ndio maana hata sisi wetu wenyewe walilelewa kwamba hata bendera yetu tunaona rangi zetu blue bahari, kijani misitu, ukija hiyo njano ndo madini, ukija ukiangalia nyeusi ndo sisi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo bendera zenyewe tu tayari tushawachapa kweupe, haina nyekundu, haina nyekundu kama yao ile kumwaga na damu, hamna. Yetu sisi imetulia, haina pressure na yote, kivaa imeng'aa.
Imetulia. Ili mbungi linalopigwa na Stars sasa hivi linaashiria nini? Maana yake uliona kule Ismailia walipiga mbungi kweli kweli.
Hii mama amejitahidi ujue mkilelewa na mama bwana. Mama anajua kulea, anajua kulea, anajua kulea timu yake, ndio maana ametuletea kocha kama yule unavyoona. Amejitoa kutoa hela nyingi ile ya kumwaga milioni 500 tukifika hatua fulani, na isitoshe amegharamia matiketi kama vile goli moja milioni 10. Unategemea nini? Mama ameamua kutuboresha Watanzania. Kwa hiyo hiyo tunaona inachagizwa na mama yetu, na mama naye ana kismati kakangu. Mama ana kismati.
Kismati cha nini hicho?
Si kama hivyo, ukiangalia timu zetu zote hizi zote zitacheza mashindano makubwa makubwa, dunia nzima inaelewa. Dunia nzima. Kwa mfano kama tukifika hatua hii kuwapiga Uganda, na mama ile leo taa yake ile, leo tour yake ile ya kuitangaza tangaza duniani Tanzania iko vipi, watu watazidi kuifuatilia. Kwa hiyo nampongeza sana mama.
Kwa hatuna wasiwasi.
Mama yuko fresh, moyo mweupe kama tishu mama yetu.
Bana, salamu zako za mwisho sasa kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.
Anachoambia watu wa Tanzania tujikusanye kwa wingi, tujitokeze kwa wingi. Na pongeza sana makampuni mbalimbali, hata wale wa K4S Security wakina Mohamed Soroka na wenzake wote wale, napongeza kwa jitihada walizotoa, Silent Ocean wote kugharamia tiketi na makampuni mengine, ukiangalia waziri mkuu na wengine wote. Kwa hiyo imeonyesha kabisa wamechagiza mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo alama tatu muhimu. Kwa hiyo Tanzania nguvu moja, kazi iendelee.
Tanzania kazi iendelee, linapigwa ya kutosha.
Tanzania nguvu moja, kazi iendelee. La kutosha, pila sapeda, safisha pendezesha Dar es Salaam.
Kesho tena.
Shughuli imeisha, si ndo?
Goli lile la Sapeda la Simba linahamia kwa Star.
Sasa hivi tuko kwa Taifa Stars kwanza, si unajua. Si mkuu wa mkoa kesho ndani vile vile naye yupo. Ndo mwenye mkoa wake. Lupaso wenyewe iko Dar es Salaam.
Kwa tukasafishe tukapendezeshe Dar es Salaam.
Dar es Salaam, yani ile harufu harufu watu wageni kupigwa za kutosha ziendelee tu.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo na kwale ya mwezi njiwa.
Shukrani.